Habari zenu
Tunazo.
Habari zenu Uwahabi ni tawi
Tunazo. La Kikatoliki.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu wa kipindi bora kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, kipindi ambacho kimekuwa ni gumzo na watu wanazidi kuelewa sasa nini Uwahabi ni kitu gani. Tunajua kwamba Uwahabi ni dini mpya ambayo iliyoletwa kwa watu tena hatua za mwishoni mwishoni kabisa, lakini pia Uwahabi ni chama la kisiasa. Sasa wapo watu ambao wao walimezeshwa neno tauhidi. Leo tutakwenda kutazama hili neno tauhidi, wao walilikusudia nini tunapozungumzia haswa katika kipande hichi cha kiwahabi. Tuna Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tutakwenda kuungana naye muda mfupi kutoka sasa, atakwenda kutujuza kunako ili jambo zima la tauhidi na lalo linasibisha ni tauhidi hii tunayojua sisi au tauhidi nyingine. Sasa ni kwa ajili ya salam. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali yako daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu bora kabisa ambaye amekuwa akitufuatilia katika vipindi vyetu vinavyokwenda kwa anwani ya habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Lakini pia nitaomba radhi, sauti leo sio nzuri sana kama namna ambavyo unavyolisikia, lakini lengo jambo lifike kama namna ambavyo tulivyolikusudia na kulitaraji. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, tumetazama katika vipindi mbalimbali vya namna ambavyo Uwahabi ulivyo sambamba pamoja na Ukatoliki katika harakati zao.
Yalla yalla. Naam. Sahih. Sahih.
Sasa kuna kitu ambacho kimekuwa ni changamoto kubwa sana kwa watu ambacho kinachoitwa tauhidi.
Sahih.
Leo nataka tufahamu katika jamii. Je, Muhammad Abdul Wahabi alivyokuja katika mji wa Saudia, je, alikuja kuhuisha tauhidi hii ambayo tunaijua sisi au ipo tauhidi yenye malengo mengine na ile ambayo tunayofahamu sisi katika swala zima la kiwahabi?
Naam. Naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah,
Bila shaka katika kipindi chetu hiki chenye anwani inayosema habari zenu tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki.
tunazo Ukatoliki
Katika hali ya namna hii, ni kweli Muhammad Abdul Wahhab alikuja kurejesha tauhidi ambayo ilikuwa imetoweka na akaja kuondosha ushirikina ambao uliokuwa umeshamiri katika nchi ya Saudia.
uliokuwepo
Hili ni swali ambalo na ndipo chaka lililopo wanapojifichia hawa mawahabi ya kwamba Muhammad Abdul Wahhab alikuja kupambana na ushirikina.
ni ushirikina.
Kwa maana watu waliacha kumwabudia Mwenyezi Mungu, wakawa wanaabudia makaburi, wakawa wanaabudia masanamu, wakawa wanaabudia kadha wa kadha. Ndio anakuja yeye kukataza ushirikina. Lakini kumbuka Wakati hawa watu wanaacha Uislamu wanafanya ibada ya asiyekuwa Mwenyezi Mungu, kuna Daulatul Uthmania hapo ambapo inasimamia vema taratibu za dini tukufu ya Kiislamu ipo, yani eti inatazama tu haya mambo.
Naam, Kiislamu.
Hapa ndo panahitaji mtu uwe na akili sawa sawa. Bila shaka utabaini hapa mmepigwa katika hali za namna moja ama nyingine. Katika hali za namna hii, hunaka kitabani yumathilani ma'an almasdaru alawwali walahamu litarikhi kulli min alharakati alwahabiyati wadawlati alsaudiya fi marhalatiha alula. Kuna vitabu viwili al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah,
Vitabu hivyo vimeandikwa na wana historia wa Kiwahabi, na hawa wana historia wa Kiwahabi katika hivyo vitabu viwili, cha ajabu na kinachoshangaza katika historia zao zinakinzana, yani zinapishana kabisa hizo historia zao, ingawa wao ni wanavyoni wa kihistoria wa Kiwahabi, lakini katika historia ya mtu huyo huyo mmoja Muhammad Abdul Wahabi na Daulatu Saudia, utaona kuna tanakudhu, kwa maana kuna mgongano wa hiyo historia katika hali za namna, ishara ya kwamba hiyo ni historia ya kupanga.
Kiwahabi. Inapambana. Kiwahabi. Mgongano
Kanuni ilivyo, yani watu wanapokuwa katika mapambano alafu kisha wakashinda katika yale mapambano, hapo sasa wale watawala ndio huwa wanaamua ni nini kiandikwe, nini kisiandikwe, nini kiachwe, nini kiwekwe, wapi parekebishwe, wapi paharibiwe. Katika hali za namna hiyo watawala ndio huwa mara nyingi wapo katika hali za namna hiyo.
hiyo.
Ndio maana utaona baada ya wao kuchukua daula, yani dola ile ya Saudia, historia yao wao, yani katika hao ukitazama historia namna walivyojiandikia ni mazuri mazuri matupu, ndicho alichokiandika.
Saudia.
Kwa sababu gani? Walidhibiti kwamba hili halitakiwi, hili halitakiwi, hili halitakiwi kujulikana. Yale yote ambayo wanaona kwao itakuwa ni mwiba, wameyafunika na wakaamua kwamba hayo hayatakiwi kujulikana. Ndivyo mambo jinsi yalivyo katika hali za namna hiyo. Sasa basi, wanavyoni hawa wanakuja kuyabainisha madudu yaliokuwepo katika harakati hizi za Kiwahabi. Ndio akasema katika vitabu viwili vya wanavyoni wa historia za Mawahabi hawa bila shaka wameeleza yani umuhimu wa marejeo ya kurejea katika vitabu hivyo, litarikhi kulli min alharakati alwahabiyya, kwa ajili ya kupata historia nzima ya harakati za Kiwahabi wa daulati Saudia na dola ya Saudia.
Saudia.
Wakati huo mwanzo ilikuwa inaitwa Jaziratul Arab.
Arabi.
Unaona mambo jinsi yalivyo, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, tena katika marhala yake ya mwanzo kabisa, wama yutihima hadhihi almizatu annahuma maa, lakini kadhalika na upambanuzi huu utakuja kufahamisha ewe ndugu yangu ambaye akili yako utaiacha kuwa huru, utapata kufahamu upambanuzi wa hali ya juu ya kwamba dola ya Saudia ndiyo Uwahabi na Uwahabi ndiyo dola ya Saudia.
Naam. Yallah. Ndiyo dola ya Saudia.
Utakuja kubaini katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini awwal wa ahamu nafsi maktubin ala tarikhi kulli min alharaka. Lakini kadhalika na utatambua yani umuhimu wa mwanzo wa vitabu vya mwanzo kabisa vilivyoandika an tarikhi kulli min alharakati wad-daula, yani historia ya harakati za Kiwahabi na kusimama kwa dola ya Saudia katika hali za namna moja au nyingine.
Saudia.
Wa hadhani almasdaran, na hivi vyanzo vya aina mbili, yattafiqani fi ashyain kathiratin, vinakubaliana katika mambo mengi sana, lakinnahuma yakhtalifani aidha fi umuri laysat aqalla min dhalika kathiran, lakini kadhalika vinakhtilafiana sana Kwa maana vitabu hivi vilivyoandikwa na wanavyoni wa historia ya Kiwahabi kuna sehemu nyingi zimekubaliana na sehemu nyingi zimeikhtilafiana kabisa katika hali za namna, ishara ya kwamba yale mnayosikia kwamba alikuja kwa ajili ya kurejesha tauhidi, kwa ajili ya kuondosha ushirikina, ni mambo ya kupanga na sio uhalisia wa mambo namna ilivyokuwa katika hali za namna hii biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mengi. Zimekata ilivyokuwa
Kwa nini? Katika hali ifuatayo, wa ahamu ma yakhtalifani haulahu, na miongoni mwa mambo ambayo yamekhtilafiana sana baina ya masadiri hizi mbili, kwa maana machimbuko ya historia ya aina mbili, ambayo yote machimbuko haya yameandikwa na wanavyoni wa historia wa Kiwahabi, utakuta ndani yake kuna tanaqud, kwa maana kuna kugongana gongana mambo mengi sana katika hali ya namna moja au nyingine.
mbili.
Mmoja katika yale ambayo yamehtilafiana sana katika vyanzo viwili vinavyoeleza kitu kimoja na tofauti zikawa nyingi katika hali ya namna hiyo, min tarikhi alharakati wad-daula, ni katika tarehe ya harakati za Mawahabi, lakini kadhalika na dola la Saudia.
Dola la Saudi.
Yaani kuna baadhi ya historia ambazo zimeandikwa na Mawahabi wanataka kupapatua papatua ionekane ya kwamba Saudia, kwa maana kusimama kwa dola hakukuhusiana na harakati za Kiwahabi, wakati historia inawahukumu katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wakati za
Yani Uwahabi ni dini jipya, Uwahabi ni chama la siasa.
ni
Kivipi? Katika hali ifuatayo, huwa ma hasala fi liqai alawwal, na haya ni yale ambayo yaliyopatikana katika mkutano wa mwanzo kabisa baina Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab wa amiri ad-Dir'iyya Muhammad ibn Saud.
Naam.
Lakini kadhalika ni kile kikao cha mwanzo ambacho alichokutana Sheikh Muhammad Abdul Wahhab na kiongozi wa Dir'iyya ambaye anaitwa Muhammad ibn Saud.
Allahu akbar.
Kikao cha kwanza wanakutana, wa huwa liqa'u alladhi intaha bima yu'raf bi ittifaqi Dir'iyya, nacho ni kikao ambacho walipokutana wakakaa katika kikao hicho ambacho kitaalamu kinaitwa ittifaqu Dir'iyya, makubaliano ya Dir'iyya.
Hijia.
Unaona mambo hayo.
Allah.
Muhammad Abdul Wahhab anakutana na Muhammad Saud, wanakutana wanafanya kikao sasa cha makubaliano kilichoitwa ittifaqu Dir'iyya, kwa maana makubaliano ya Dir'iyya katika hali ya namna hiyo.
Ab Saud. Diria.
Sasa wanakubaliana hapa, walikubaliana nini? Walladhi ala asasihi, kikao ambacho kilisimamia misingi ya kile walichokizungumzia katika kikao hicho.
Kizungumza.
Intalaqat amaliyatu tauhidi siyasi. Hapo sasa walichokusudia ni nini? Muhammadu Abdul Wahhab na Muhammadu Saudi, hawa walichokusudia ni nini?
Saud.
Ni kwamba wafanye kitu kinachoitwa intalaqat amaliyatu tauhidi siyasi, wakaanza kwenda sasa katika kuwaunganisha vijiji vya mji miji ya Najidi, yani vijiji vile kuwaunganisha wawe kitu kimoja, na huu unaitwa ni muunganiko wa kisiasa katika hali ya namna moja au nyingine.
Tauhid siasia. Kitu kimoja. Kisiasa.
Neno limetumika tauhidu siasi, kwa maana umoja wa kisiasa.
Kisiasa.
Kwa hiyo ukisikia Muhammad Abdul Wahhab alikuja kurejesha tauhidi, tauhidi inayokusudia ni ukawa kama katika nchi ya Saudia, ndiyo tauhidi ambayo inakusudiwa, sio ile tauhidi alofundisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad.
Tauhidi nchi ya Saudia. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo watu hapa wakapigwa changa la macho, wakisikia tauhidi wanajua ni ile ambayo alofundisha Bwana Mtume Muhammad.
Unajua tuna sallallahu alayhi wasallam.
Kumbe tauhidi inayokusudiwa ni ile ya kuunganisha vijiji vya Najidi, ndio pakapatikana kitu kinachoitwa tauhidu siasi, kwa maana yani Umoja wa kisiasa.
Siasia. Kisiasa.
Na hilo sio jambo la kushangaa, hata hapa nchini kwetu Tanzania miaka kadhaa iliyopita vyama vya siasa viliungana vikatengeneza kitu kinachoitwa Ukawa.
Viliungana Ukawa.
Kwa hiyo tunaweza tukaita Tauhidul Ukawia, kwa maana umoja wa Ukawa katika hali za namna hiyo.
Ukawa.
Kwa hiyo ukisikia neno tauhidi, akili yako isije ikakutuma kwamba moja kwa moja unakwenda kule kwa Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad Malengo yake ni nini katika hali za namna hiyo, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo nimejibu swali ambalo, je, Muhammad Abdul Wahhab anaposemekana ya kwamba alikuja kurejesha tauhidi na kuja kukataza shirki, je, ni kweli haya maneno yanakusudiwa tauhidi ile tunayojua sisi alofundisha Mwenyezi Mungu na Mtume, au kuna kusudiwa tauhidi gani?
Tauhidi Gani?
Kimaarifa na kwa mujibu wa wanavyoni hawa katika ilmu tarikh, ilmu ya historia, Muhammad Abdul Wahhab tauhidi ambayo aliyokuja nayo tauhidu siasi, kwa maana ni kuwaweka watu pamoja kisiasa katika hali ya namna moja ama nyingine.
Siasia. Kisiasa.
Kwa hiyo lazima watu waamke haraka sana ili waweze kuyafahamu haya katika hali iliyokuwa bora kabisa. Sikiliza sasa mambo jinsi ambavyo yalivyo katika mazingira kama haya. Hapa sasa tunapozungumza kile kikao cha makubaliano baina ya Muhammad Abdul Wahhab na baina ya Muhammad As-Saud, kulikuwa na makubaliano ambayo waliokubaliana katika hali ifuatayo katika kikao kile, ittifaqu dir'ia, yani makubaliano ya dir'ia yalikuwa hivi kama ifuatavyo.
Abdul Wahhab Muhammad As-Saud Diria
Moja, kulikuwa na masharti mawili, masharti ambayo waliwekeana baina ya Muhammad Abdul Wahhab na Muhammad As-Saudi waliwekeana.
Muhammad As-Saud
Jambo la kwanza, anna dama bidami walhadama bilhadmi, kwa maana walikubaliana dama bidami, kwa maana damu kwa damu mpaka kieleweke.
kwa damu
Walhadama bilhadmi, na kuvuruga au kuvunja kwa kuvunja mpaka kieleweke.
Kieleweke,
Maana yake tutatumia nguvu, tutatumia akili, tutatumia maarifa mpaka dola ya Saudia isimame kwa namna yoyote itakavyokuwa, iwe kumwaga damu, iwe itakavyokuwa, lakini lazima dola iweze kusimama katika hali ya namna hiyo.
isimame.
Wa ala anna shaykha la yarghabu anhu. Sikiliza sasa maneno, wanasema ingawa shekhe alikuwa hapendelei hivyo, hapendelei hivyo an Muhammad ibn Saudi, kutoka kwa Muhammad ibn Saudi, idha adhharahu Allahu, pindi ambapo Mwenyezi Mungu alipomdhihirikia.
Hivyo
Wa shartu thani, sharti la pili sasa lilikuwa ni binnas, kwa maandishi kabisa, wanasema kama auradahu Ibnu Bashri, kama jinsi ambavyo alivyoeleza Ibnu Bishri ambaye ni mmoja katika wanavyoni wa Kiwahabi ambaye ameandika historia, naye ni mwanahistoria wa Kiwahabi.
Kiwahabi, Kiwahabi
Yeye ameandika katika hali ifuatayo, anasema anna Muhammad ibn Saudi sharata fi mubayati lishaykhi, ya kwamba Muhammad ibn Saudi yeye aliweka masharti katika makubaliano ambayo walikuwa wamekubaliana na Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, alla yataarrabahu fi ma ya'khudhuhu min ahli dir'i, ya kwamba asimuingilie katika zile kodi ambazo yeye alikuwa anakusanya kutoka kwa watu wa Dir'ia, asiingilie kitengo hicho, akiache Muhammad Saudi aendelee kupiga hela zake tena katika hali asiingilie katika suala kama hilo.
Diria kabisa za zake
Lakini mathalu alladhi kana ya'khudhuhu ru'sa'u albalad buldan ala riayahum, kama jinsi ambavyo alivyokuwa wakichukua kodi wale watawala ambao walikuwa kabla yake, ambao yani watawala ambao walikuwa kabla yake, ala riayahum, kutokana na wale raia wao walikuwa wakifanya hivyo katika hali za namna hiyo.
Watu
Fajabahu sheikhu ala dhalik, Sheikh Muhammad Abdul Wahhab akamjibu bwana mkubwa we Muhammad Saudi, akamjibu hakuna shaka, rajaa an yakhlifa Allahu alayhi min alghanimati akthara, akitarajia kwamba katika mapambano Fanya na wakishinda na wakapata dola ghanima, kwa maana zile ngawira za kwenye vita zitakuwa nyingi, na kadhalika Muhammad al-Saudi atapata pato katika hali za namna hiyo, katika mazingira kama haya. Haya ndiyo yalikuwa makubaliano.
Makubaliano hayo
Sasa sikiliza, cha ajabu katika haya makubaliano yalikwenda katika utaratibu wa hali ya namna hiyo. Kumbuka ni makubaliano ya kisiasa, tauhidu siyasiyu, kwa maana kuweni kutengeneza umoja wa kisiasa katika hali za namna hiyo.
ya siasa, siasia, Kisiasa,
Ndio maana bwana mkubwa huyu akafikia mahala akanukuu maneno ya Ibn Bishri akisema anna da'wata shaykhi, ya kwamba hii dawa ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab lam takun mujarradu da'watan diniya, yani moja kwa moja haikupata kuwa ni dawa ya kidini, kwa maana inalingania katika dini tukufu ya Kiislamu, haikuwahi kuwa hivyo hata siku hii moja katika hali za namna hiyo.
Kidini, Hata siku moja.
Bal mashruu siyasiyu, bal kadhalika hii ni imekuja harakati za kiwahabi kwa kuwa ni harakati za kisiasa katika hali za namna hiyo.
Kisiasa
Kwa hiyo mtu anaposema mawahabi ndio watu hapo katika manhaji iliyo sawa sawa, manhaji ya nini? Kama manhaji ya kisiasa okay, mpo sawa, lakini kama ni manhaji ya dini, manhaji ya dini ni Uislamu, ndio ambao alotuachia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akatuachia Bwana Mtume Muhammadin, inna dina inda Allahi alislam, dini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inayokubalika ni Uislamu tu, hakuna uwahabi hapo wala tawi la Ukatoliki katika hali za namna hiyo.
ya siasa sawa. Sallallahu alayhi wasallam. Inda Allah huwa ni Uislamu, Katoliki,
Kwa hiyo katika hali ya namna hii tunapata kufahamu lam takun mujarradu da'watan diniya, yani harakati za kiwahabi hazijapatapo kuwa ni harakati za dini tukufu ya Kiislamu, bal mashru'un siyasiyu, bali ni harakati za kisiasa katika hali ya namna moja au nyingine.
kidini, kisiasa,
Lakini kadhalika yartakizu ala asasin dini. Cha ajabu ni harakati za kisiasa zilizopandikizwa na likapewa sura na picha ya kidini. Ukitazama unaweza ukahisi kama dini, lakini kumbe kiundani na uhalisia wa uwahabi ni chama la siasa tu katika hali za namna hiyo.
Dini, Ni siasa. Na hapo shekhe, unaweza kuona jambo ambalo liko wazi.
Naam.
Hakuna mahala popote ukamwona Wahabi akaishi sawa sawa na nje ya siasa, haiwezekani. Ataleta siasa tu, jambo lisilokuwa na siasa atatia siasa, lenye siasa ndo kabisa jambo lake.
Kabisa kabisa,
Hii ni hatari sana shekhe.
sahihi. Yaani ni hatari sana al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, kwa sababu hata ukitazama miongoni mwa mambo ambayo yalikuwa ni hatari kabisa, yani katika makubaliano, wakati wanakubaliana, bwana mkubwa huyu alieleza makubaliano yake, atamsaidia Muhammad Abdul Wahhab kutangaza na kufikisha dini yake hii ya kiwahabi katika hali za namna hiyo.
Yalla. Kiwahabi.
Sio maneno yangu, lakini na Ibn Ma'mar, bwana mkubwa Ibn Ma'mar anasema sar'an ma tara, anasema waqad wafaqa Ibn Ma'mar, alikubali huyu bwana mkubwa anaitwa Ibn Ma'mar ala nusrati da'wati shaykhi, kuinusuru da'wa ya Sheikh Muhammad Abdul Wahhab wa muazaratiha, na kuieneza hiyo dawa.
Shekhe.
Wazdadat natijat lidhalika shuhratu sheikh, basi kwa hali ya namna hiyo ikazidi ule umashuhuri wa shekhe, kwa maana si ana wanasiasa huku wanampiga jeki yaani huyu bwana mkubwa, kwa sababu na yeye pia ni miongoni mwa wana wa siasa.
Shekhe. Wanaendelea wanampushi wanasiasa,
Kwa hiyo anapushiwa ili zile fikra zake za kiwahabi ziweze kuenezwa, yani zitawale na ziweze kuenezwa katika nchi nzima ya Saudia katika hali ya namna hiyo.
Ziende kutawala.
Wama yad'u ilaihi, na yale anayoyalingania. Wazdada ansaruhu, na wakazidi watu ambao waliyemnusuru huyu shekhe katika hali za namna hiyo. Unaona, ansaruhu, yani Muhammad Abdul Wahhab ana answari wake, kama jinsi ambavyo tunavyomwona Bwana Mtume Muhammad anao ansari wake ambao watu wa Madina walompokea Bwana Mtume wakamlinda Bwana Mtume wakawa naye.
Naam. Yani wao sallallahu alayhi wasallam.
Sasa na huyu bwana naye ana answari wake, yani hii ni dini yake inakuja kwa taratibu zake katika hali za namna hiyo.
Ana answari wake.
Kwa hiyo lazima watu tuwe makini, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, baina ya kufahamu ya kwamba uwahabi Ni tawi la Ukatoliki, Uwahabi ni chama cha siasa, Uwahabi ni dini mpya katika hali za namna moja ama nyingine.
Yalla. Ukatoliki.
Leo katika sehemu yetu ya 13 nilitaka tu niguse kidogo, nilitaka niguse tu kidogo katika sehemu hii.
Naam.
Kuna mazito sasa ndio ambayo yanayokuja tuweze kuyabainisha katika hali ambayo ilokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Inawafika vizuri kabisa na sindano zinaingia. Allah ajalie kila la kheri. Vijana wanaamka sasa, wanabaini ala, ndio maana tunaona mauzauza kila kukicha. Sababu ni kwamba mmefichwa historia halisi ya harakati za kiwahabi na malengo yao. Mmefichwa nyinyi, mnadanganywa danganywa, mnapewa historia ambazo uhalisia wake sivyo jinsi ambavyo ilivyo. Haya tunayoeleza ndio uhalisia wa kundi hili la kiwahabi, kuanza kwake, chimbuko lake, nia yake, makusudio yake na hali zake, kuwavuruga Waislamu na kujiwekea nembo kama vile Uislamu hivi ukitazama, lakini kumbe sivyo. Kuna harakati zinaendelea huku chini, ambapo mtakuja kuona siasa mbaya ya Mayahudi ilivyoteka katika kundi hili na namna ambavyo inavyoleta madhara katika dini tukufu ya Kiislamu.
Za kisiasa
Katika vipindi vyetu tutakuja kuona sasa Uyahudi jinsi ambavyo unavyolipublish hili jambo, kama jinsi ambavyo tulivyoona yani majasusi wa Kifaransa, majasusi wa Kiingereza, Mabritishi ambao namna walivyo create hili kundi wakalitengeneza, na sasa limekuwa balaa, linaleta athari na mashaka makubwa kabisa kwa Waislamu wote duniani.
navyopublishi kundi la kiwahabi.
Wao adui yao ni Muislamu, adui ya Wahabi ni Muislamu.
Islam. Ni Muislamu.
Ndio jinsi ilivyo katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Na wamepewa ujasiri. Utakuta jitu halijui chochote, linakwambia hujui wewe, usifikiri bahati mbaya. Ndivyo walivyopandikizwa katika hali za namna hiyo, yani setup maalum.
Pangwa. Setup.
Yani mtu hajui kitu lakini haoni shida kumwambia anayejua, wewe una lolote wewe.
Na waoni shida kwa mtu anayejua unifanyi lolote.
Ndio kawaida ya hawa walivyopandikizwa, ndio hivyo. Kwa hiyo mkiona yale mambo msishtuke.
Setup.
Sasa wanafanya nini wakati hiyo ndio utaratibu wao?
Hakuna cha kufanya.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, tuzidi kuyabaini madudu haya, na watu alhamdulillah wanazidi kuamka kutokana na balaa la kundi hili ambalo ni hatari katika afya na maisha ya mwanadamu. Kirusi hiki.
Kirusi hichi ndugu yangu ametufuatilia katika kipindi chetu bora cha habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Kumbuka kama hichi ni kirusi. Tukisema kwamba Uwahabi ni dini mpya tunamaanisha, lakini pia dhan jibu umelipata leo kwamba je, ile tauhidi iliyorudishwa na Muhammad Abdul Wahhabi ilikuwa ni tauhidi gani? Tumebaini wazi kwamba ni tauhidi ambayo ina malengo ya kisiasa, umoja wa kisiasa ndio ambao aliokuja kurudisha, sio tauhidi kwamba watu walikuwa wanaabudia makaburi, watu walikuwa wanaabudia ushirikina na mfano hayo. Yeye kaja kwa tauhidi inayokwenda sambamba na siasa. Maana yake basi Uwahabi ni chama la kisiasa, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki, kwa sababu wanaolipapulishi hili kundi ni wa British, wa Faransa na Waingereza, ambao wote hawa wametengeneza kundi hili kwa lengo la kuja kupiga vita, kushambulia Uislamu na kuleta madhara makubwa kwa watu wa Islamu, ili wasiujue vizuri Uislamu isipokuwa wausome Uwahabi ambao ni hatari sana katika maisha na afya ya wanadamu. Ndugu zangu, naomba tutoe tanbihi kwamba kwa watu ambao tuna watu wetu wanakwenda kusoma, tafuta mahala sahihi wanao wanakwenda kusoma wapi, ili waweze kunusurika na janga hili la kiwahabi. Anza kuhisi kama anaenda kusoma Uislamu, kumbe anakwenda kusoma Uwahabi, na akitoka huko anaanza na wewe nyumbani kwako, picha yako haramu, ukifanya hichi haramu, ukifanya hivi haikuthibiti. Haya ni maneno yao na hizi ni setup zao walivyopangwa, na ndivyo kundi lilivyosetiwa, hawawezi kubadilika. Ambaye hajui anasema anajua yeye, na ambaye anayejua ataambiwa kwamba huyu hajui. Ndivyo alivyosetiwa. Kompyuta unavyoiseti ndivyo inavyofanya kazi, na ndio maana huwezi kumuona Wahabi ambaye anajua kwamba yupo ndani ya Uwahabi akatumia akili yake. Atakwambia usitumie akili, usitumie akili. Setup hiyo inafanya kazi katika vichwa vyao. Ndio maana unaona katika hali za namna hii. Mimi nikwambie tu, hii kipindi ambacho tunakwenda nacho ni kipindi cha namba 13, maana namba 14 utajua yale makubaliano. Baada ya kuona kwamba amekubaliana, tutapambana kwa vita, tutapambana kumwaga damu, tutapambana kwa kutumia akili, maarifa, uwezo wa kiuchumi, ili mradi dola hii iweze kusimama ya kisiasa. Ndivyo mtaona kwenda kuona namna gani ambavyo ilivyo Uwahabi Ulivyobebwa bebwa na kutengenezewa mazingira uweze kusambazwa duniani kote, na namna ambavyo madhara yalipofikia na mkakati yao ilivyo mpaka sasa imefikia wapi. Mtakwenda kujua hata kipindi kijacho ambacho kitakwenda kwa nambari kipindi chetu namba 14. Utakwenda kujua mambo mazito mazito ambayo hutakiwi kukosa hata kipindi kimoja. Mambo ni mazuri kweli kweli, usije kuthubutu wakosa kipindi kwa kipindi hichi kimekuwa kinawazindua watu, kinawaamsha watu, na sasa vichwa vyao vinafumuka na vinafunguka vizuri, kitu ambacho kinafanya wanajua Uwahabi ni dude hili, ni dini jipya hili, lakini pia Uwahabi ni chama la kisiasa. Usikubali kukosa kufuatilia kipindi chetu kilichokwenda kwa anwani Habari Zenu Tunazo, Uwahabi ni tawi la Ukatoliki. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Habari zenu tunazo. Habari zenu tunazo. Uwahabi ni tawi la Kikatoliki.